Yes, leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, tunazungumza soka. Pointi ya msingi, tuwekee comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Yes, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE hapa tunazungumza soka, kile ambacho kimetokea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara upande wa Young Africans pia Simba Sports Club. Chuma cha Mjerumani, mambo vipi kaka?
Nashukuru Mungu niko vizuri na ni chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania. Karibuni sana mjisikie mko nyumbani.
Sisi tumekaribia chuma cha Mjerumani. Jana kulikuwa na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaendelea upande wa Simba na Yanga. Simba wamecheza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia upande wa Young Africans wamecheza dhidi ya Namungo KMC.
Natamani tuijadili sana mechi ya KMC na Azam.
Tujadili mechi zenye utata, mechi ya Yanga na mechi ya Simba Sports. Wengi wanataka kusikia huko.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona waandishi ndio ambao wananifuata mie na kunihoji timu hizi mbili. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Wai chuma kila siku ni Simba Yanga. Lakini kumbe waandishi ndio ambao wanaonisababisha mie niongee, lakini hata kwenu nyie pia. Mechi za kawaida hamwendi, wanafiki wakubwa. Leta maneno.
Bwana, mchezo wa Simba Sports Club tuanze, ndio mchezo ambao ulikuwa una tukio tata pengine, lakini mchezo ambao umeonekana Simba akiwa kwenye performance bora. Kwangu mimi binafsi naona ilikuwa kwenye performance bora. Jana kwako Simba umeiweka katika daraja gani? Walikuwa kwenye kiwango cha kawaida chuma cha Mjerumani, au unaona wakiimprove kutoka kwenye michezo iliyopita mpaka kwenye mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prisons?
Kwa kuisaidia Simba chuma cha Mjerumani, napenda kusema ukweli. Napata ugumu kusema kwamba Simba imecheza vizuri katika kiwango chake, kwa sababu Simba imekutana na timu ambayo ni Hoi bin Taabani. Prison, moja kati ya timu ambayo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara iko mahali pabaya sana, na ndio maana ukaona kipindi cha kwanza possession 21-72. Maana yake nini? Simba ilikutana timu ya kawaida sana. Ungeniambia Simba imecheza kwenye kiwango chake kwamba gari imewaka. Kwanza nilitegemea kuona Simba inashinda goli hata 5.
Kwenye mechi ya jana.
Yes. Yaani nilitegemea kwa mwana Simba mwenye akili timamu sasa, achana kilaza. Kwa mtu ambaye anafuatilia mpira vizuri, kwa level ambayo Simba waliokuwa nayo na mpinzani ambaye wamekutana naye Prison, nilitegemea kuona Simba inashinda goli 5 na kuendelea. Unaelewa ninachosema? Katika hali ya kusikitisha zaidi, Simba imeshinda goli 2 na moja la kubebwa.
Goli 2 na moja la kubebwa.
Ndio uhalisia. Goli clear Selemani Mwalimu, wow, goli zuri sana. Lakini goli la pili ni la kubebwa. Sawa, ni maamuzi ya ovyo ya mwamuzi. Ovyo kabisa. Unaelewa vizuri? Upo karibu na eneo. Sawa, unashindwa kufanya maamuzi sahihi. Ni kujichafulia au kutuchafulia ligi yetu. Ni mambo ya ovyo sana. Hivyo nataka kuniambia mwamuzi yule anategemewa achezeshe AFCON kweli? Mnampa AFCON mwamuzi yule? Unaelewa vizuri? Sasa unakuja kuona ni kwamba Simba kwangu mie ingeshinda goli 5. Shinda goli 4, mtafute mtu vya kutosha. Ningesema wao. Kwa sababu Prison ilikuja kucheza kwenye eneo lake muda mwingi, lakini bado ilikuwa inaachia mianya mingi sana. Unajua kule timu inacheza compact, huoni mianya. Kila goli ukiliangalia impossible angle. Mnakuwa mna kazi ya kupiga off target tu kwa sababu goli wamelificha. Prison walikuwa wanafanya makosa mengi sana. Prison waliwaachia Simba wacheze mpaka kwenye eneo lao. Wamekosa magoli Simba.
Bado tunaweza kudefine wamecheza na timu mpeche mpeche na bado hawajapata matokeo bora ambayo labda wewe ulitarajia.
Huo ndio uhalisia. Simba imecheza na timu ya kawaida. Yaani mimi ukiniambia ndio maana kila Chama kawaka, si nani si, mbona hujawaka kwa Stade Malien? Mbona hujawaka wewe kwa Mtume Petro? Mbona hujawaka wewe kwa Esperance de Tunis? Wale ndo size yako, kawakie kule. Unakuja kuwaka kwenye mechi za kawaida hizi tena timu ambayo inaburuza mkia. Unashinda goli 2 na moja mbele kwa chuma Rose Muhando. Haiwezekani. Simba imecheza kawaida sana. Kawaida sana. Huo ndio uhalisia.
Chuma cha Mjerumani, niliona kupitia ukurasa wako wa Instagram unalalamika kuhusu swala zima la jezi. Nimeona pia komenti za watu kuuliza kwani kulikuwa na ubaya Simba akivaa chini nyekundu juu nyeupe.
Sasa shida Watanzania wengi wana mahaba lakini sio taaluma. Hasa kwenye timu za Simba na Yanga. Ukisema ukweli mtu analeta mahaba yake, kumbe ni ujinga. Unaelewa vizuri? Kanuni ya 7 taratibu za mchezo inaelekeza wazi. Klabu, timu ambayo ni ngeni kwenye kikao, si ndio? Kwenye mkutano kabla ya mechi, pre-match meeting, inapaswa kuja na sare za aina mbili full pamoja na soksi zake. Simba wana jezi nyeupe full, t-shirt, bukta mpaka soksi full, si ndio? Wana nyekundu iko hivyo hivyo, si ndio? Wana blue ambayo ni third kit, sawa, jezi ya tatu. Lakini angalia ambacho kimefanyika jana. Tuulizane hapa, jezi ya Prison ambazo anazo zinafanana na Simba mpaka Simba wavae vile? Hazifanani. Kwa maana yake nini? Bodi ya ligi wameamua kujifedhesha wao wenyewe, na nitashangaa kuona kwamba hakuna tamko lolote, kwa sababu kanuni iko wazi na imeelekeza ikitokea au endapo ikitokea, na kanuni imeweka pale sare sio kachumbari ambacho amekivaa jana Simba, ni sare. Sare ni mfuanano, sawa, wa kitu. Simba amevaa kachumbari.
Watu Chuma wamekudownloadia picha za timu kama Arsenal. Sometimes anavaa juu nyeupe chini nyekundu, inakuwa juu nyekundu chini nyeupe.
Hakuna kitu kama hicho.
Dortmund chini wanavaa bukta nyeusi juu njano.
Nisikilize. Dortmund jezi yao mama ni njano, sawa. Jezi yao ya kwanza ni njano, ufito nini? Bukta ni aina gani? Ni nyeusi, ambao ameitambulisha.
Wameitambulisha.
Jezi ya kwanza ya Dortmund ni ipi?
Hiyo hiyo. Ya njano chini bukta nyeusi.
Sasa
Wow, nishakuelewa. Kwa hiyo Simba ile Simba hawajaitambulisha.
sikiliza, kuna jezi za aina tatu. Unaelewa vizuri? Maanake kwa hali tunakoelekea, iko siku Simba itavaa blue juu, chini itavaa nyeupe. Sio utaratibu. Tuache mambo ya kishamba.
Kwa hiyo labda mwanzo wa msimu wangetambulisha chini wakivaa nyeupe.
Swali. Real Madrid jezi yao mama ni nyeupe, si ndio? Nyeupe full mpaka wana third kit yao, unaifahamu? Ya blue. Umeshaiona wamepiga huku nyeupe huku chini ya blue. Barcelona juzi umeona kwenye mechi yao jezi yao mama ni ipi? Inafahamika, si ndio? Leo hii tunakuja kuentertain mambo ya kipuuzi. Eti tulishawahi kuona Arsenal. Wewe acha mambo ya kijinga wewe. Hapo hapo tujifunze kwa watu wengine huko Ulaya. Tumeshakubaliana third kit, si ndio? Jezi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na ndio maana hata kanuni ya 7, kanuni za mchezo zinaelekeza wazi, ikitokea mpinzani ambaye unakutana naye, na ndio maana kwenye pre-match meeting unaambia uje na sare mbili timu ngeni. Kanuni ipo hapa. Kanuni ipo hapa. Na nimewapostia. Na nimewapostia vizuri kabisa, nimewapostia. Shida yetu sisi tunaelekeza sana ujinga. Kanuni ya 7 taratibu za mchezo inaelekeza hii hapa. Sawa? Hii hapa. Timu ngeni ifike na sare za nyumbani na ugenini za ziada. Sare.
Nyumbani na ugenini.
Sare, elewa neno sare, sio kachumbari. Mbele imeandika nasema endapo rangi katika sare za timu mbili zitafanana, timu ngeni italazimika kubadili sare yake endapo pamoja na timu ya sare zake zinafanana na sare za waamuzi. Unaelewa ninachosema? Tuulizane hapa. Sare Simba wana jezi ambayo inafanana na nani ya waamuzi? Simba jezi yake inafanana na Prison. Bodi ya ligi amkeni. Nisikilize. Kwa namna ambavyo ninavyotazama mie msimu huu wa ligi kuu, kitendo cha Simba na Yanga kuondolewa hatua ya makundi ligi ya mabingwa, hii ligi itachelewa kuisha na itakuwa na madudu mengi sana, kwa sababu watu hawafuati taratibu na kanuni, wanaleta mahaba. Kwa sababu utaniambia nini mimi Yanga, utaniambia nini mimi Simba? Subiri babu Ali, hii ligi itakuwa na madudu mengi sana, mengi sana, na haya yashaanza. Alafu kibaya anatokea mtu uchochoroni huko, anataka mbona Arsenal? Sikiliza, Arsenal hawawezi wakavaa jezi tofauti na ile ambayo ameitambulisha awali. Sawa, kama walisema jezi yetu ya home ni hii, itakuwa ni hiyo. Huji kuona leo amevaa jezi nyingine nyumba eti ya ugenini. Huji kuona hayo mambo. Kwanza ni mtu mjinga kabisa ambaye anafanyisha Arsenal nayo amesema Dortmund. Arsenal Dortmund si Bayern, huji kuona haya mambo. Nakuuliza wewe, jezi ya Bayern nyekundu ya nyumbani, si ndio? Ushaona amechange kijinga? Hakuna. Lakini haya yako kwetu kutetea mambo ya ovyo.
Kuna msimu hapa watu walikuwa wanahoji kuhusu Yanga. Msimu fulani, misimu miwili mitatu nyuma huko, walikuwa wanavaa sana uzi mweusi ambao ni third. Watu wakasema hawa jezi zao za nyumbani hawana, na hiyo jezi walikuwa wanaiaminia, mashabiki walikuwa wanatengeneza imani kwamba ndio jezi yao ya ushindi
Kuvaa jezi ya tatu, kuvaa jezi ya tatu kosa. Amini sio kosa, ila kuichange. Yanga imevaa juu nyeusi chini ya njano. Si ilikuwa nyeusi full mpaka soksi. Sasa
ambao wameitambulisha.
yes. Yaani kuvaa jezi full hata kama ni ya tatu. Sawa, madam tu hazilingani na mpinzani wako, hazifanani, sio kosa. Lakini leo umevaa jezi nyeusi juu, chini umevaa kijani. Hivi naingia akilini kweli?
Ina maana kwa Simba labda walivyovaa jana wangekuwa wametambulisha uzi wao uko vile, ndio ingekuwa sawa.
Kwa jezi ya Simba na Prison walikuwa na uhakika kuvaa jezi yoyote kati ya zile walizozitambulisha, ima ya blue, nyeupe, nyekundu. Walikuwa na uwezo wa kuvaa kwa sababu jezi ya Simba na Prisons hazifanani, haziingiliani. Unaelewa vizuri? Ila kwa sababu ya kupenda kuentertain mambo yasiyokuwa na maana, ndo hayo unaona hata kuleta utetezi usiokuwa na maana, wakipuuzi kabisa. Unaelewa ninachosema? Kwa haya maisha haya, na hii hapa tu katiba haijaanza kufanya kazi, ishaanza kuwachanganya watu. Washaanza kuvaa kachumbari. Yaani katiba tu hii kupewa tu ishaanza kuvaa kachumbari. Subiri uone. Amini ninachokwambia, huu msimu utawasumbua sana TFF na bodi ya ligi. Chuma naongea. Nilisema mwaka jana na hili naliona. Subiri uone. Na ngoma ndo ishaanza kuelekea dabi.
Chuma umewasanua watu, lakini watu wa kushtuka waliona kawaida tu.
Kuona kawaida kuhusiana nini?
Watu wengi katazama mpira akaona kawaida. Amekuja kwa chuma cha Mjerumani anakuta hoja.
Lazima wewe mvumbuzi. Sio kila mmoja anakuwa na akili ya kuvumbua. Unaelewa vizuri? Haingii akilini. Jana umeona Azam na KMC. Sio mpiga jezi nyeupe ya away. Si ndio? Umewaona wampiga jezi ya blue ya away, umeona ile? Umeona wametofautisha. Sasa maana yake nini? Timu kubwa inakwenda kufanya mambo ya kitoto kama haya. Na bahati mbaya ni kwamba hizi timu zina mileage kubwa tu za watu. Lakini kuhalisia makosa ni mengi.
Aliamua kufanya ubunifu.
Ubunifu upi wa kachumbari? Nyanya na kitunguu? Hapana. Mimi sio mtu wa kuunga mambo ya ovyo ya kijinga, siwezi. Ndo nature yangu mimi. Ndio maana nikakwambia ukisema Yanga watu wakasema mbona anavaa jezi yao ya tatu sawa, na kuuliza swali. Je, waliwahi kuvaa nyeusi juu chini njano au njano chini juu nyeusi? Sasa swali vaa iko full.
Lakini walikuwa wajalishwa wako ugenini, wako nyumbani.
Yani issue ni kwamba umeambia njoo na sare hizi mbili, endapo itatokea mgongano wa kufanana kwa rangi, Haimaanishi kama ni jezi ya tatu ndio usiitumie. Simba wanao uwezo wakavaa jezi ya blue. Unaelewa vizuri? Na tunakuelekea, subiri uone Babu Ali, subiri. Itapigwa nyeupe juu blue nakwambia. Kawaida kabisa. Na waendelee kuvaa.
Yes, tumezungumza vitu vingi sana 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 na chuma cha Mjerumani. Tuachie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Number 1 kabisa utapata habari zetu kila ambapo tunakuletea update. Tunapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Pia kama upo mkoani wanatuma. Wako pale Ilala karibu kabisa na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR pale. Na bwana wanajivunia uuzaji wa rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali pale kama 2K, NC, Hardener, utapata rangi aina ya Gloss, Tina, Putty, zote zinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Lakini kingine ambacho najivunia pale, wana mix au wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na wanatoa rangi halisi ambayo wewe utakuwa unahitaji. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color kama wewe ni mmiliki wa gari au mmiliki wa garage au pia wewe ni fundi wa magari mpaka rangi kwenye magari, basi leo hii wachague KP Auto Color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa garage, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.